Hi guys, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel, Twaga Witness. Kama ni mgeni katika channel hii, karibu sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na leo nakuja kuongelea kuhusiana na kitu kinaitwa transit visa. Yeah, transit visa. Transit visa ni nini? Transit visa ni ile visa ambayo inakusaidia wewe ku transit, yani kupita kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Tuseme unasafiri kwenda tuseme Marekani, umeona Marekani, unapita Dubai. Ukitaka wewe sasa kufanya mambo yako Dubai, lazima uwe na hii visa, transit visa, kwa sababu unakuwa na visa Marekani lakini hauna visa ya Dubai. Yaani kupita kwako Dubai, umeona, kupita kwako Dubai haimaanishi kwamba wewe unaweza kuingia Dubai ukatoka airport na kufanya mishe zako. Hapana, kama unataka hivyo, you will need a visa to do that. Kwa uelewa wangu hiyo ndo transit visa. Kwa hiyo nimekutana na watu wananiuliza maswali nini maana ya transit visa na kama unaenda Europe utafanyaje ukiwa unabadilisha ndege. Kama tunavyojua ukiwa unakuja Europe mara nyingi unabadilisha ndege. Labda kama unaenda Netherlands, tuseme kama unaenda Denmark, unaenda na nchi zingine kama Germany utabadilisha ndege. Stop ya kwanza wengine wanabadilishia Netherlands, Holland, umeona. Kwa hiyo nikaulizwa mtu anakuja Denmark akabadilisha ndege Holland, anahitaji transit visa? Yaani unahitaji visa kubadilisha ndege na kuja Holland na kuja Denmark? Hapana. Kama unavyojua Schengen visa, ukipata visa ya Germany, ukipata visa tuseme ya Denmark, ukipata visa ya Sweden, hiyo visa inaitwa Schengen visa, inakuwezesha wewe kutembea katika nchi 27 kwenye Schengen, kwenye hizi nchi za Schengen ziko 27. Kwa hiyo ukishapata visa ya Denmark, Sweden, hiyo itakusaidia wewe kufanya kitu chochote kwenye hizi nchi 26. Kwa hiyo hauhitaji transit visa, hauhitaji. Yaani visa yako ile ile ukishapewa hauhitaji transit visa. Najua wengi tunakuwa tukiwa tunataka information tunasoma kwenye website mbalimbali, kwa hiyo sio kila website inasema ukweli na kila mtu anakuwaga anatoa opinion yake kulingana na experience yake. Kwa hiyo hauhitaji transit visa kwa sababu huhitaji transit visa ukishafika Holland, ukishafika Netherland, hata ukitaka uahirishe safari usije Denmark au usije Sweden siku hiyo ukatembee kwanza, unaruhusiwa kwa sababu hiyo visa ni Schengen na inakuruhusu wewe kuzunguka kwenye hizo nchi 26. Haya, kesi ya mtu mwingine tuseme unaenda Marekani, umeona, ukapita Dubai, una visa tu ya Marekani, ukapita Dubai hata kwa siku 2 tuseme, labda tuseme una layover, unalala airport, huruhusiwi kutoka nje ya airport. Umeona, huhitaji hiyo transit visa kwa sababu hautatoka. Umeona, kama utatoka nje ya airport na kuzunguka sasa Dubai unataka kuiona, utahitaji hii visa. Lakini kama hautatoka utabaki mle mle airport na kusubiri ndege yako, basi hauhitaji. Kwa hiyo kuna safiri kwenye nchi nyingine nyingine hizo tofauti tofauti, hauhitaji hii transit visa kama utakaa airport. Hata kama ndege yako unasubiri labda kwa siku 3, let's say which is very rare. Kama unasubiri kwa siku 3 utakaa hapo hapo airport, hautaruhusiwa kutoka kwa sababu hauna visa ya kukuwezesha kutoka kwenye hiyo nchi. Umeona? Except Europe. Ukishafika Europe na visa yako hiyo Schengen visa itakuruhusu kutoka kwa sababu uko kwenye Schengen area. Nasemea kwenye hizi nchi zingine. Umeona? Kwa mfano mimi nikiwa nataka kwenda Tanzania, let's say, alafu nikapita nikasafiri labda tuseme na Emirates, maana yake nitabadilisha ndege Dubai. Nikifika Dubai hata kama na siku 2 za kubadilisha ndege au za kukaa, maana yake sitaruhusiwa kutoka airport kwa sababu mimi sina visa itakao niruhusu mimi kutoka na kuzunguka Dubai, utakaa mle mle. Kwa hiyo hauhitaji transit visa kwenye hiyo case. Umeona? Natumaini nimejieleza vizuri na natumaini umenielewa. Thank you so much for watching. If you find this video helpful, like, subscribe na share. So bye bye and see you on the next video.